Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kushiriki tukio hili. Mdogo wangu Arifa aliniomba mara nyingi nyuma, na hata nilipokuwa ziara mkoani Morogoro akaniambia, sister, ndo hapa hapa nifanyie. Kaambia subiri, sijapata nafasi bado. Sasa leo nimepata nafasi. Arifa, asante, niko kwako leo. Lakini pia niwashukuru kwa salamu za pongezi na kwa serikali kwa kazi inayoendelea kufanywa na serikali. Nishukuru pia kwa ahadi ya kuendelea kuliombea taifa na kusisitiza umuhimu wa sote kuendelea kutakiana kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuwa na kheri, atushushie kheri hizo. Lakini nimefurahi sana na niwashukuru kwa nashidi iliyosomwa hapa. Ilikuwa na ingekuwa kama si nani basi mngeniona na mie nimo na, lakini kwa mbali mbali nilikuwa nafanya. Nashukuru sana kwa sifa zote zile zilizosema. Baada ya salamu hizo, sasa niipongeze taasisi ya The Islamic Foundation kwa mchango wake kwenye jamii kupitia miradi kwenye sekta za afya, elimu na maji. Na kwa kweli hizi ndizo sekta Mwenyezi Mungu alizotusisitiza kutoa sadaka kupitia sekta hizi. Ukimrudishia mtu afya yake, kwa kweli umefanya jambo kubwa duniani, kubwa sana duniani. Ukimpa elimu na kumtoa kwenye ujinga, ujahili wa kutokujua mambo, umefanya jambo kubwa zaidi. Lakini maji, tunasema maji ni uhai wa mwanadamu. Kwa hizi ndizo sekta ambazo tunaambiwa ukitoa sadaka kwenye sekta hizi, hii sadaka inaendelea na inakufuata mpaka unakokwenda. Kwa hiyo mimi niwashukuru na niwapongeze sana sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa iliyofanywa katika ujenzi wa msikiti huu. Nimeingia ndani, kwa kweli msikiti umejengwa na utakapokamilika, huu ni msikiti mkubwa kuliko yote kama ilivyosemwa hapa. Mimi najua Tanzania, sina hakika Afrika Mashariki, lakini kama Nahdi atatuthibitishia hapa na ni Arif atatuthibitishia kama mpaka Afrika Mashariki, basi mmefanya jambo kubwa sana sana sana. Lakini nimeingia, ni msikiti mkubwa, ni msikiti ambao kwa ujenzi wake utakaa karne na karne. Ni alama kubwa iliyowekwa nanyi. Niwapongeze sana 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 na niwatakie kila la heri, tumalize salama, utimie na ufanye kazi iliyokusudiwa. Lakini pamoja nanyi niwapongeze taasisi ya Dar Bar Society ya kule Dubai kwa kutoa msaada mkubwa katika ujenzi wa msikiti huu. Niwapongeze pia wengine wote waliochangia kuwezesha ujenzi huo, pamoja na waliosimamia ujenzi huo, wajenzi, wakandarasi, washauri na wasimamizi wa msikiti wote nawapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Naipongeza taasisi. Nimesikiliza risala ya mwenyekiti au ya rais, na nimesikia kazi kubwa inayofanywa kwenye kuwalea watoto wetu mayatima. Hili nalo ni eneo jingine kubwa zuri na tumehimizwa kulifanya. Wanaoishi kwenye nyumba maalum, lakini na wale wanaoishi na jamii, walioko kwenye mikono ya jamii. Na mimi niombe Mwenyezi Mungu awatie nguvu muweze kuyafanya haya zaidi na zaidi na zaidi, sababu watoto hawa watakapokuwa ndio watakao kuja kushika misingi ya dini hii, lakini watakao kuja kushika uendeshaji wa nchi yetu, na watoto hawa watakuwa wazuri tu kuliendeleza taifa hili. Kwa hiyo nimuombe Mungu awatie nguvu muendelee kufanya kazi hii kwa vizuri zaidi. Lakini natambua pia mchango wenu katika majanga yaliyoikumba jamii yetu kwa nyakati tofauti kama yalivyotajwa hapa. Natambua mchango wa taasisi hii. Ndugu zangu, nimesikia katika risala kwamba kuna misikiti zaidi ya 1000 ambayo tayari imejengwa na taasisi hii maeneo mbalimbali Tanzania.
Sasa pamoja na ujenzi wa misikiti, nimesikia pia ujenzi wa madrasa ambazo zinafundisha watu zaidi ya 80,000 katika maeneo mbalimbali. Nataka kutilia mkazo kwenye ujenzi wa madrasa, kwa sababu tukijenga madrasa nyingi zaidi, watu wetu watapata kusoma mambo mengi zaidi, wataijua dini vizuri zaidi, na hii misikiti tunayoijenga watajaa wengi zaidi. Lakini tukijenga tu misikiti bila elimu ya dini kwa watu wetu, utakuta msikiti una safu mbili tu na inajaa mwezi mmoja wa Ramadhani, na hiyo Ramadhani hatujui wanaojaa kama wanasali ndivyo au sivyo. Uzuri kuna imamu, kwa wao ni wafuasi tu, kwa hiyo Mungu anatupokelea. Lakini kama mtu anataka kusali mwenyewe, awe yeye na Mungu wake, lazima awe na elimu nzuri ya dini yake, amuelewe Mungu ni nani, ajue kusali ni nini na asali vizuri kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ujenzi wa madrasa, ndugu zangu, ni jambo kubwa na jambo la muhimu kipindi tulicho nacho. Ili tuwe na jamii yenye maadili, lazima tujenge madrasa nyingi na nyingi zaidi. Lakini nimefurahishwa pia na ombi la kuwa na shule itakayofundisha walimu wa kwenda kufundisha hizo madrasa. Ombi hilo nimelipokea na inshallah tutasaidiana bega kwa bega kuhakikisha shule au chuo kile cha kufundisha walimu wa kufundisha dini linajengwa na walimu watoke hapo kwenda kufundisha jamii. Kama mnavyojua, jamii yenye misingi ya dini, dini yoyote, lakini jamii yenye misingi ya dini ni jamii inayoishi kwa usalama na utulivu. Jamii sio mhofu Mungu, jamii sio misingi ya dini, hiyo jamii inakaa ni fujo na vurugu, tunayaona maeneo mengine. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye ujenzi wa madrasa, lakini kama nilivyosema tutashirikiana kwenye shule ya kufundisha walimu watakao kwenda kufundisha jamii huko maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Hiyo tutashirikiana mkono kwa mkono. Na kabla sijahitimisha, nitumie fursa hii kutoa rai kwa uongozi na waumini kuhakikisha tunamaliza msikiti huu, lakini utakapokuwa umemalizika kutunza msikiti huu. Nawaambia kweli, nimeingia kule ndani, ni msikiti utakaoishi karne na karne kwa ujenzi wake ulivyo kule ndani. Kwa hiyo tuendelee kuutunza, tuutumie upasavyo. Kwenye maeneo mengine misikiti hii badala ya kuleta neema ya kukaa tukaabudu Mungu na Mungu akatushushia kheri, inakuwa ni vyanzo vya ugomvi. Kwa hiyo mimi silitegemei hilo ndani ya Morogoro. Misikiti yote inayojengwa iwe misikiti ambayo watu tunakaa tunamwomba Mungu kwa takwa na Mungu atushushie kheri zake inshallah. Lakini jengine, nitoe rai kwa taasisi hii kuendelea kutoa michango yake kwa ustawi wa jamii kama nilivyosema kule nyuma. Elimu, afya, maji ni sadaka nzuri. Niombe sana muendelee kufanya hivyo, na Mungu atawapa nguvu na njia ya kupata uwezo zaidi wa kutoa nguvu zaidi, na serikali iko nyuma yenu, tutawasaidia pale inapopaswa. Lakini pia niwasihi kuendelea kuwa sehemu ya kuunganisha waumini, na kamwe msiingie kwenye mtego wa kukata kamba inayowaunganisha waumini. Wanadamu ni wanadamu, hatujazaliwa tumbo moja, na hata wanaozaliwa tumbo moja wanatofautiana. Sasa sembuse sisi, huyu kazaliwa huko, huyu kazaliwa huko, kazaliwa huko, makuzi tofauti. Tunapokaa pamoja tunatofautiana, lakini tofauti zetu zisifikie kukata kamba ile aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu kwamba unganisheni kamba ya wanadamu wakae pamoja na wanadamu wakae kama ndugu. Tusifikie huko kukata, halafu tukajiita ni viongozi wa dini wakati tunafarakisha watu. Niombe sana tuungane. Hapa nimeona kina mama. Kina mama wenzangu, watoto wetu wanatuponyoka. Watoto wetu wanatuponyoka.
Kwa kiasi kikubwa malezi na uoga wa watoto wetu tumeuacha kwa kina baba. Mtoto anatoka huko kesha kosea, akija unamwambia maneno mawili matatu, ndio umetoka wapi? Muone vile alivyo. Wewe kila nikikwambia usikii, ngoja babako aje. Kwa nini ngoja babako aje na usisimame mwenyewe kama mama uliyemtoa ule mtoto, ukamwadabisha, ukamfunza? Na si lazima kupapatuana na kupigana. Hiyo ndio kazi ya baba. Baba akisimama na mkwaju, mtoto atatetemeka, hana la kufanya. Mama anaweza akakuvimbishia kifua. Lakini tuna lugha nzuri za kuongea na watoto wetu, na wakakaa kitako, wakajirekebisha, wakawa watoto wazuri. Kwa hiyo nimeombe sana kina mama wenzangu, kwenye sehemu ya malezi tukaze kamba. Watoto wanatuponyoka, na huku tunasikia tunaendelea kujenga misikiti, tunaendelea kujenga madrasa, watu wanazaliwa kila leo, wanahitaji misaada. Hiyo kazi atakuja kuifanya nani tukiacha watoto waende upande usiokuwa? Kwa niwahimize kina mama wenzangu, tujitahidi sana kusimamia malezi ya watoto wetu, malezi yanayofaa, ikiwemo mafunzo haya ya kiimani. Tuhakikishe muda hautoshi, mtoto anatakiwa shule, mtoto anatakiwa wapi, mtoto anatakiwa, lakini tuhakikishe kwamba tunatenga muda wa kuhakikisha watoto wetu wanapata mafunzo ya kiimani, imani ya dini zao, wawe wanapata vya kutosha. Lakini jengine nikihitimisha, niwashukuru tena kwa kunishirikisha kwenye jambo hili la kheri, na niwaahidi kwamba niko pamoja nanyi, na inshallah baada ya ujenzi kukamilika kama ilivyoombwa hapa, nitakuwepo kwenye ufunguzi, kwa sababu leo mmenitia kitanzi pini. Kama nimeweka jiwe la msingi lazima nije kwenye ufunguzi, sababu haiwezekani jiwe niweke mimi waziri wangu aje kufungua, haiwezekani. Kwa hiyo hapo mmeniweka kwenye mtego, lazima nirudi mimi, na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima, salama na kheri, msikiti wetu umalizike na tuje tuufungue. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru tena, nishukuru kwa zawadi nzuri mlizonipa. Wajua hakuna zawadi nzuri ambayo mngeweza kunipa zaidi, hata mngenipa milioni 30 hapa, kuliko mashafu mlionipa. Na kwa sababu yametajwa kwenye kipaza sauti, tayari simu yangu ina message, mama tunaomba hizo masafu, mama tunaomba hizo masafu. Kwa hiyo hakuna zawadi nzuri mlionipa kama hii. Nawashukuru sana sana sana. Na niombe kila mnapotokea kuipata masafu, basi na mimi niwe kwenye hesabu ya watakaogawiwa, kwa sababu nami nyuma yangu kuna wengi, mama tunaomba masafu, mama tunaomba juzuu, tunaomba vitabu vya khitma. Saa nyingine ninavyo natoa, saa nyingine sina, na mimi naomba. Kwa kila mnavyopata masafu, juzuu, vitabu vya khitma, naomba nami niwe kwenye hesabu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 ndugu zangu, na mniruhusu sasa niendelee. Naelekea Dodoma. Inshallah Mungu atufikishe salama na atujazie kheri kwenye kazi zetu na safari zetu. Mwenyezi Mungu atupe ulinzi wake, hifadhi zake, lakini pia atupe stara kubwa duniani na akhera. Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni sana.